Exclusive kupitia E-Trending ya Rick Media, leo tumekuja kumtembelea mrembo chuma ya Rayvanny anaitwa FAHYVANNY. Bwana, tumekuja Ushuani kwanza Masaki. Mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Fresh uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Bwana, duka lako liko Ushuani sana Fahyma. Kwanza hongera kwa duka zuri.
Asante, nashukuru.
Okay. Hii ni ndoto yako ya muda gani kuwa na duka kama hili?
Hii ni ndoto yangu ya muda mrefu kidogo. Yeah.
Okay. Sasa hivi umeshaitimiza kwa asilimia ngapi?
Kwa safari yangu nina ndoto nyingi sana. Hapa safari yangu namshukuru Mungu kwa kuwa nimeanza hatua moja na hatua moja huanzisha nyingine, lakini nimetimiza labda kwa asilimia 20. Naweza nikasema hivyo, yeah.
Mpaka sasa hivi nimeshakula kama shilingi ngapi hivi kwa haraka haraka?
Siwezi kusema lakini sio hela nyingi. Ni hela tu ambayo mtu kama ukijipanga unaweza ukafanya. Yeah. Ila sio hela nyingi sana kawaida.
Naamini katika mwaka 2020 ulikuwa na mipango mingi sana haswa kwenye swala zima la fashion. Sawa. Maana sisi tukimzungumzia Fahyma tumzungumzii kama mpenzi wa Rayvanny, ila tunazungumzia kama mrembo ambaye amejikita kwenye fashion. Nataka kufahamu tu corona imetibua vipi mipango yako kwa mwaka 2020 ukizingatia mwaka jana ulikuwa mzuri kwako ukashinda na baadhi ya tuzo.
Corona imeniathiri sana kwa mwaka huu 2020 cause nilikuwa na ndoto nyingi za kufanya vitu vingi vikubwa, lakini nimeshindwa kwa sababu ya corona. Huwezi hata kusafiri, huwezi kwenda sehemu yoyote, unajua huwezi kutoka nchi za nje huko nawe, labda sasa hivi tu labda wameruhusu hapo Kenya, wherever, stuff like that. Kwa upande wangu mi corona imeniathiri sana kwa sababu nilitakiwa nifanye kitu kingine kikubwa zaidi ya hicho unachokiona hapa.
Okay.
Kwa hiyo nimeshindwa kukifanya, nafikiri next year.
Cha kimataifa zaidi hicho kitu.
Watajionea wenyewe au wewe pia utajionea mwenyewe. Siwezi kukielezea sana kwamba ni kitu gani na kitu gani, but nilikuwa na ndoto kubwa mwaka huu, lakini ndio hivyo. I'm sure sio mimi tu ambaye corona imenifanyia kitu mbaya. Watu wengi walikuwa na ndoto, mwingine akasafiri afanye hivi. Yeah.
Okay. Watu maarufu sasa hivi mmekuwa mmejikita kwenye fashion, ikiona hata kuna baadhi ya wanamuziki lakini pia waigizaji wameingia kwenye swala zima la fashion. Nataka kufahamu swala zima la kujitanua nyinyi haswa haswa kwenye ujuzi na kupata ideas mpya, kujenga mahusiano na watu tofauti tofauti. Labda una mahusiano yoyote na mwanamitindo wa nje ya Tanzania?
Wengi, ninao mahusiano wengi ambao nawasiliana nao, naongea nao, tunashauriana. Kampala ninaye moja, Mavo, Kenya ninaye moja, Nigeria pia ninaye, my sister Tiana, I love her sana. Yeah, nampenda and anani-inspire sana. So yeah.
Kudeti na star kumerahisisha wewe kutimiza ndoto yako kuwa mwanamitindo? Mbunifu wa mitindo ni mwanamitindo au mbunifu wa mitindo?
Mimi ni mwanamitindo, mbunifu wa mitindo, ila tu kushona ndo siwezi. Yeah.
Yes, kudeti na star sasa kumekusaidia wewe kufikia ndoto yako kirahisi zaidi, labda watu ambao unafahamiana nao sasa hivi labda kupitia Rayvanny imekurahisishia wewe kufahamiana nao pia.
Yeah, imenirahisishia sana na imenisaidia sana kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Unajitofautisha vipi na wabunifu wengine, let's say kama kina HAMISA MOBETTO?
Ukimzungumzia Fahyma, kwanza niko tofauti namba moja. Kitu kikitoka kwangu utajua hichi kimetoka kwa Fahyma. Kikitoka kwa Mobetto utajua kabisa hichi kitu kimetoka kwa Mobetto. As for Mobetto mimi nampenda sana kwa sababu ni yuko ana style, yani wazungu wanasema more creativity, eh? Yuko na creations mpya kila siku, ana create vitu vipya kila siku. Namfuatilia sana Hamisa. Nampenda kwa sababu anafanya vitu vipya kila siku. Sio Hamisa peke yake, kuna Wolper, namfuatilia pia Elizabeth Michael, namfuatilia Wema Sepetu, yeah. Nawafuatilia wote hao naona. So tuna tofauti zetu, tuna ladha tofauti, I mean tuna vionjo tofauti, yeah.
Nilikutana mtu akaniambia kwamba hawa wadada siku hizi bwana, umaarufu wao na uzuri wao ndio wanaotumia unawafanya waingie kwenye fashion, lakini sio ubora wao kwenye sekta nzima ya fashion.
Ulivyoingia hapa dukani, ulivyoangalia vitu vyangu na nguo na nini, kuna duka lolote umeingia hapa Tanzania ukaona hivyo?
Ni wadau ndugu yangu.
Anakuuliza wewe sasa kwa wewe.
Sijaona, naona ni vitu special ambavyo nimevikuta hapa.
Yeah, so hapo ndo unaweza kujua kwamba mimi sipo hapa kwa ajili ya uzuri na urembo, kwamba ndo maana nimeingia kwenye fashion. Alafu kitu ambacho watu wanatakiwa wajue ni kwamba Fashion mimi tangia nasoma, tangia mdogo. Ananijua mimi ananijua. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuvaa, nilikuwa napenda kupendeza, nilikuwa napenda vitu vizuri. So ni kipaji changu, huwezi kunipeleka kwenye fani nyingine, let's say niwe na bar au niwe na pika. Siwezi kwa sababu it's not my fani. Fani yangu mimi ni mambo ya fashion na nini ya.
Ndio maana ukaamua kuingia kwanza kwenye video vixen, eh?
Yeah, nilishaingia, nilishafanya. Yeah.
Kati ya mambo ambayo nishai kukutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tuzo za Swahili Fashion Week. Watu wakasema kwamba Fahyma hakustahili kushinda ile tuzo bana. Ni ustaa wake tu labda kwa sababu mpenzi wake ana watu wengi, labda kura amepigiwa sana kwa sababu hiyo, lakini sio kwa uwezo wake na watu ambao alikuwa nao katika kategori hiyo. Labda unaweza kuwajibu vipi watu kama hao ambao wanadhania kwamba haukustahili ile tuzo ya Swahili Fashion Week?
Kama nilistahili tuzo ya Best Dressed South Africa Star Kids Award, kwa nini nisipate ya Swahili Fashion? Huh? Kwa nini nisipate Swahili Fashion?
Ni ustaa wake tu labda kwa sababu mpenzi wake ana watu wengi, labda kura amepigiwa sana kwa sababu hiyo, lakini sio kwa uwezo wake na watu ambao alikuwa nao katika kategori hiyo. Labda unaweza kuwajibu vipi watu kama hao ambao wanadhania kwamba haukustahili ile tuzo ya Swahili Fashion Week?
Kama nilistahili tuzo ya Best Dressed South Africa Star Kids Award, kwa nini nisipate ya Swahili Fashion? Huh? Kwa nini nisipate Swahili Fashion? So maybe pia kuna kitu wamekiona kutoka kwangu wao, sio machizi, kwa sababu mastaa wako wengi. Hapa mimi sina ustaa wowote. Mimi ni wa kawaida tu. Kuna mastaa wengi sana ambao nimewakuta ni wadada, lakini mbona hawakupata, wameniweka mimi. So kuna kitu wamekiona labda kutoka kwangu wenyewe, ndio maana wakaamua kunipa. Yeah.
Umeingia kwenye biashara ya pads mwaka jana, sawa, ya pedi hizo, na tunaona zilipokelewa vizuri naamini sokoni pia. Na nataka tufahamu tu kwamba swala zima la ku give back to community, tunaona kwa upande wa nani, Lavi, anaitwa nani? Flaviana Matata. Kwa upande wa Flaviana Matata yeye anatoa asilimia kama sio 20 40 zinaenda kwa watoto wa kike, lakini pia kwa upande hata wa Gigi pia yeye akiwa kama balozi aliweza kufanya hivyo, kurudisha kwenye jamii. Wewe plani zako ziko vipi kwenye swala zima la kurudisha kwa jamii kupitia pads?
Plani zangu zipo pale pale, lakini kwa sasa hivi ninilio mambo ya ped tumestop kidogo kwa sababu ya mzigo. Nafikiri uliisha tangia mwezi wa 3. Na corona na nini na nini vitu vilistop, ndio maana tulistop kwa sababu hatuna mzigo wowote. Wewe huwezi kwenda dukani ukakutana na pedi ya Choice. Yeah, I mean diaper Choice, baby diaper au pedi ya Amarat pad. You can't.
Ukaribu wako na HAMISA MOBETTO unaletwa na nini?
Kazi. Kazi, huwezi amini. Hatuongei hivyo, lakini mimi nikiwa na kazi la mtafuta. Nikiwa labda nimeleta mzigo na mtafuta. Yeah. Hivyo basi.
Watu wanauliza kwa nini sasa hivi Fahyma yupo karibu sana na HAMISA MOBETTO, lakini kipindi Hamisa na date na Diamond hawakuonekana kuwa karibu.
Si kipindi HAMISA na date na Diamond, nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa. Ni
Yes, yani kipindi ambacho wao wapo katika mahusiano, yani kipindi kile kwamba Diamond amedeclare kwamba ni kweli yeye alikuwa na Hamisa na ana mtoto na nini. Yani wewe haukuwahi kuonesha kuwa karibu sana na HAMISA MOBETTO, lakini sasa hivi Hamisa yuko na maisha yake na lifestyle yake nyingine, umekuwa naye karibu. Sasa nataka tufahamu watu kwa nini sasa hivi ukaribu umezidi zaidi na Hamisa kuliko kipindi cha nyuma.
Kwanza ujue kipindi HAMISA na date na Diamond mimi sikuwa nilikuwa na mtoto wangu nafikiri mdogo sana, na nilikuwa na plan za fashion na sikuanza kufanya vitu vingi hivyo. Kwa sasa hivi nimeanza kufanya vitu vingi na nimeanza kuwa karibu na watu wa wafanyabiashara wenzangu kama hivyo Hamisa, sometimes Tanasha naye anafanya fashion, najua anapenda. Kwa nafikiri kazi ndio inatufanya tu tuwe karibu na hamna kingine. Yaani hatuna ukaribu kwamba ni tunatoka labda tunaenda tunakunywa sehemu tuna party, no. Yaani ni kazi. Tukiongea tumeongea kazi. Labda Hamisa nataka unifanyie kitu hiki, ananiambia okay, inawezekana mdogo wangu njoo nikufanyie, haiwezekani, labda niko busy nimesafiri nenda ofisini. Basi just like that. Yaani hatuna story nyingine zaidi ya hivyo. Yeah.
Ukiwa kama mwanamitindo, ni sahihi kuvaa kigodoro?
So inategemea na nguo, kwa sababu kuvaa kigodoro sio dhambi. Kuvaa kigodoro inaleta wanasema inaleta mvuto kwenye nguo.
Japokuwa mimi sijawahi kuvaa, sijawahi kutumia.
Nataka nikuulize hapo hapo, maana unakutana nayo sana.
Sijawahi kutumia wala sijawahi kuvaa. Mara nyingi huwaga sipendi, sipendezewi, lakini kwa wazungu wenyewe wanavyosema, kwa wale models ambao wanafanyaga shoots, kuonesha nguo ikuvutie, imeumbika, wherever stuff like that. So kwa photo shoot na and everything unaweza ukatumia, lakini kwangu mimi simshauri mteja wangu sana atumie hivyo vitu, yeah.
Haujawahi kabisa kutumia kigodoro?
Sijawahi wala sijui hata kinafananaje.
Kuna siku comment ya Rukia Luki, yule ni mpenzi wa Mbosso, right? Ni mzazi mwenza wa Mbosso, right? Ali comment kwenye page yako, leo vipi kigodoro? Kigodoro wapi?
Rukia mimi ni rafiki yangu, kwa hiyo tunakuwa tunataniana. Rukia Ruki ni rafiki yangu, she's my friend. Kwa hiyo anapokuja kwenye kucomment pale sijui Fahyma kigodoro na nini, tunakuwa tu tunataniana yani. Yeah.
Ulikuwa karibu sana TANASHA, eh?
Yeah, niko naye karibu hadi sasa hivi.
Una miss nini na TANASHA kuwa mbali na wewe?
Kuongea tu labda kupiga stori za kazi, labda yeah, hicho tu kwamba tunashaurianaga vitu vingi labda tukiwa tumekaa, yeah, hivyo tu.
Kuna siku bwana uliandika bwana Misibuza OG.
Amna, si unajua tu ni nini, unaandika tu caption ya kuwafurahisha watu, yeah.
Okay. Umekuwa ukifanya kazi na mastaa mbalimbali. Star gani ambaye huwa unavutiwa sana kufanya naye kazi?
Kazi ya
Kazi kwamba kumdesign, kufanya nini, chochote. Hasa wa kike yani kimaanisha.
nikimpelekea labda vitu vyangu nikiavae na nini, Hamisa.
Hamisa.
Hamisa, Tanasha, Darlene, Lulu Diva, Nandy. Oh my God, nimesahau Nandy.
Rafiki yako sana nani?
Nandy ananisupport sana. Ananisupport sana sana sana. Nandy ananisupport sana. Yeah.
Hivi wewe ni mwanamitindo, mbunifu pia. Shemeji yetu huwa unahusika mwenyewe kumvalisha Rayvanny.
No, si sana. Si sana.
Una play asilimia ngapi?
Yeye mwenyewe pia unajua ni stylist, eh? Ni stylish I mean. Kwa unajua mkiwa wote mnakutana mnajua vitu. Kwa lazima kila mtu ataenda kwa asilimia zake. Labda nitakuwa na play tu kwenye asilimia labda 30 hivi au 40 ya kwamba hapo hajakaa sawa. Haya nabadilisha hivi na hivi ya hivyo tu.
Comment nyingi za watu ni kwamba Rayvanny bwana kwenye kuvaa bwana anatoa sana mpira nje, yani unaona kama vile havai vizuri sana. Najua umekutana na hizo comment, sio ngeni kwako.
Na ni kwamba unajua Tanzania bado tuko nyuma sana kwenye swala zima la mavazi. Tumeshazoea tu mtu avae jinzi, t-shirt tu, they don't know anything. Kwa yule anakuwa anajua na anavifuatilia vitu. Yeah, so lazima ukiwa star uwe tofauti. Ukiwa different ndio watu watakuongelea. Watu watasema umevaa vibaya, hivyo wanavyosema umevaa vibaya ndio inatakiwa, kwa sababu wakati anasema umevaa vibaya kuna mtu anasema umevaa vizuri na anapenda pia the idea. Yeah.
Wanasema bwana Rayvanny anawakawaka sana bwana, kaa trafiki.
Haina shida, mbona yule nani yule 69 mbona anawaka?
Okay. Sawa bwana, nashukuru kwa muda wako, lakini pia ningependa kufahamu mawili matatu kidogo. Hivi kwa nini Fahyma yuko amejitenga? Yani sema maisha ya Fahyma ameyatenga na business partner wa Rayvanny, kitu ambacho ni kigumu sana kutokea kwa wanafamilia wa WCB.
Sijaelewa, pardon please.
Yani umejitenga na wanafamilia wa WCB, nikimaanisha hivyo simple tu. Yani familia yenu nyinyi mmeka, yani inajitegemea zaidi masuala sio yani haui mbele kama mwanafamilia wa WCB, sehemu ambayo Rayvanny anafanya nayo kazi tumeshazoea hivyo. Alese labda mpenzi wa fulani atakuwa karibu labda kwenye parts za WCB na nini na nini hivyo.
Labda nianzie ni vile tu labda mimi niko busy na vitu vyangu. Lakini huwaga ikitokea shughuli yoyote huwaga naambiwa. Lakini sometimes unakuta mimi na mtoto, unajua unakuta labda shughuli labda kesho mwanangu anaumwa. Kwa hiyo unakuwa huwezi tena kwenda, si unajua tena. Labda imetokea hivi, labda mimi nimepata tatizo hili au yani hivyo tu. Kwa hiyo inakuwa mambo yanakuwa yanaingiliana, ndio maana unakuwa labda tu hivyo. Lakini si kwamba niko mbali nimejitenga, no, sijajitenga ya.
Maneno ya Insta bwana, maana Insta ndio inaendesha maisha ya mastaa. Wanakuambia Fahyma bana yule ni kama vile hatakiwi na upande kina Dangote, kama wamkubali hivi. Sio umeelewa? Najua ushakutana na hayo maneno tu ambayo wanakuambia hapo. Wanaongopa.
Hamna wana.
Hujaona hayo maneno?
Nakutana naona watu wengine wananiambia, lakini si kweli eti kwamba nanili, hapana. Yaani ni kwamba tu ile mimi niko tu nimeshazoea, yani unajua? Yeah.
So siwezi nikasema eti kwamba wananichukia, hapana. Siwezi nikasema hivyo, yani siwezi. Kwa sababu mimi hata nikileta bidhaa zangu huwaga nampelekea mama. Nampelekea Mama Dangote, nampelekea labda nitamuonyesha Daesma, nitaongea. Na mbona kwenye harusi ya Esma nilikuwepo? Nilikuwepo, nilienda na nikarudi vizuri. Zote mbili, kwenye Maulid, kwenye reception nilikuwepo.
Sikukuona.
Nilikuwepo, sema mimi sio mtu wa kujionesha onesha sana, kufanya yani sio mtu ule kwamba yani nataka ujue kwamba niko hapa. No, mimi sio mtu wa hivyo. Naweza nikaenda sehemu nikawepo lakini nikawa nimechill tu. Yeah.
Hivi nini kilitokea kati yako na Officialini?
Hakuna. Hakuna, ni kwamba tu yeye yuko busy na shughuli zake na mimi niko busy na shughuli zangu. Na tunasapotiana sana.
Au date kwa maana date timu pinzani na timu pinzani inafanya mwe tofauti?
Hapana. Hapana. Hamna. Hamna kitu kama hicho.
Hivi tupe siri yako, kwa nini unajiamini sana kwenye mahusiano yako? Nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo ulifanya ukasema mimi mume wangu hawezi kunisaliti, hawezi. Yaani watu sasa huyu FAHYMAH anajiamini kitu gani? Na ukicheki unajua mastaa, unajua wana lifestyle fulani ambayo inasemekana kwamba inajulikana, of course iko hivyo kwamba leo atakutana binti huyu, binti huyu, unajua zile mambo zile. Alafu unajiamini sana mtoto akitanga wewe kwamba mimi Rayvanny haruki hapa.
Hamna. Sometimes unafurahisha tu watu, unachangamsha page, lakini sio kwamba eti hawezi kuniacha or whatever stuff like that, au mimi siwezi kumwacha. Sometimes tu unakuwa unapata hasira, unajibu jibu lolote. Yeah. Mimi naona ni hivyo kwa upande wangu.
Ushawahi kuexpose stress zako kwenye mitandao ya kijamii, yani ukaenda kutoa hasira zako za mahusiano kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana, sijawahi. Sijawahi. Kwa sababu sijawahi kukerwa kiasi hicho.
Ni kukera kesi. Ushawahi kujuta kutoka na star?
Hapana, sijawahi.
Okay. Rayvanny ni mwanaume aina gani kwa mtu ambaye mfahamu?
Ni mwanaume ambaye Rayvanny ni mwanaume ambaye ni mtulivu, ni mwanaume ambaye anasikiliza, ni mwanaume mwenye upendo, si mtu wa kuwaumiza watu. Yeah, ni mtu anapenda maendeleo, ni mshauri mzuri. Yeah. Hivyo naweza nikamuelezea hivyo, mcheshi, hata kama ukinuna atakuchekesha, hata kama umekasirika utacheka. Yeah, hivyo.
Unatamani mtoto wenu aje kurithi kazi ya babake?
No.
Kwa nini?
Naona kama tu muziki una mambo mengi sana.
Yapi? Kwa sababu muziki una hela bwana, maana Rayvanny maisha yamebadilika kabisa sasa hivi.
Yeah, una mambo mengi, yani sitaki tena mwanangu awe busy hivyo kama baba yake, mara hivi, mara kaenda kwenye show kule, karudi, yani ana muda, unajua ana muda.
Mara scam.
Sio tu achana na skendo, skendo ni vitu vya kawaida kwa binadamu. Uwe msanii usiwe msanii, hata ukiwa unaishi kimtaa mtaa utasikia skendo yule anatembea na mtoto wa fulani. Kwa hiyo hizo zipo. Kuna ile tu kuchoka, yani unakuwa you don't have any time to spend, to rest. So kwa mtoto wangu mimi nitapenda labda afanye tu kitu kingine. Yeah, ila sio mziki. Sitopenda.
Swali la mwisho. Hivi unawezaje kuishi mbali na Rayvanny?
Mimi siishi mbali na Rayvanny.
Nakaa pamoja kweli?
Nakaa naye pamoja.
Maana tetesi bwana, Insta itakuja kutufunga bwana. Mbele FAHYMAH anakaa tofauti na Rayvanny sasa hivi.
Sasa maneno ya watu huwezi kuyakwepa, ni yapo tu siku zote. Yaani huwezi kusema eti kwamba nikwepe maneno, wataongea tu. Ukinenepa wataongea, ukikonda wataongea, ukivaa vizuri wataongea, ukivaa vibaya wataongea, ukikaa chini wataongea, ukisimama. So ni vitu vya kawaida. Na ndio maana mimi sipendi sana kuongelea masuala ya familia yangu sasa hivi. Yeah.
Chochote cha mwisho?
Chochote cha mwisho, naomba tu mashabiki zangu wanisupport kwenye kila kitu ambacho nakifanya, hasa kwa hichi ambacho nimekianzisha sasa hivi. Nategemea sana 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 support zao. Yeah.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.